Uliye mhukumu wa ulimwengu, muumba mwenye kuturuzuku, Mwokozi na mpaji, kutokana na mtu aliyekuwa wa kuhamahama ulijifanyia jamaa yako. Kwa taifa lililokandamizwa uliwapa kiongozi, kwa taifa lililokosa mwelekeo uliwachagulia mfalme, kwa watu waliokuwa wakaidi uliwatumia manabii. Katika hizi siku za mwisho umetuma mwanao Yesu Kristo, mwanao Yesu kwetu, mfano wako mtimilifu, kutuletea ufalme wako, kutudhihirishia mapenzi yako, kufa, kufufuka, kutawala na kujifanyia upya watu wako. Kupitia kwake uliotumiminia Roho wako Mtakatifu kutujaza nuru na uzima. Kwa hiyo sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, wazazi wetu wa kale waaminifu, na wote walioko mbinguni, twalitangaza jina lako kuu tukufu, tukikusifu daima tukisema:
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu mwenye mamlaka na nguvu, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni.
Mwenyezi Mungu umilikie vyote, twakushukuru kwa kumtoa mwanao afe msalabani kwa ajili yetu, uliyetuia vyote. Utumiminie Roho wako mfariji tunapokumbuka mwanao Yesu Kristo alivyoamuru kupitia vipawa hivi vya uumbaji wako. Usiku ule ule aliosalitiwa, alitwaa mkate na kisha kushukuru, akawapa wanafunzi wake akisema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Amin.